Zakaria 14.
Neno linasema,
Neno la Mungu lasema hivi: na hii ndiyo tauni
na hii ndiyo tauni ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita
ambao Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu.
juu ya Yerusalemu. Nyama ya mwili wao itaharibika wasimamapo juu ya miguu yao,
Nyama ya mwili wao itaharibika wasimamapo juu ya miguu yao,
na macho yao yataharibika ndani
na macho yao yataharibika ndani
ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
ya vichwa vyao, na ndimi zao zitaharibika vinywani vyao mwao.
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatatokea
Tena itakuwa siku hiyo ya kwamba mashaka makubwa yatawatokea
kwa Bwana, yatakuwa kati yao,
kwa Bwana, yatakuwa kati yao, na kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana na mkono wa jirani yake.
na kila mmoja wao atakamata mkono wa jirani yake, na mkono wake utainuliwa ili kushindana na mkono wa jirani yake.
Koma kidogo hapa tu vizuri. Nimekuambia maadui zako watafanya nini? Kichwa cha neno ni kwamba maadui zako wataoza wakitembea. Majirani wako, sema miili yao ni kuoza. Sema miili yao ni kuoza. Sema miili yao ni kuharibika. Neno ndio inasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Wasimamapo juu ya miguu yao. Kusimama ni nini? Ukisimama, mtu akisimama kuendea kwa mganga kwa kilonja Kitui, hata kabla afike Kitui, miguu yake itaoshea kwa njia. Sema miguu yao itaoshea kwa njia. Sema maadui zangu wanaposimama, miguu yao ipate kuharibika. Sema wanaposimama, miguu yao tu ioshe. Maandiko inaniambia ya kwamba miguu ya maadui zako watakaposimama wakuendee kinyume, miguu yao itaharibika. Sema miguu yao itaharibika. Ninatangaza hata kama ni mama yako aendonikia, akisimama akuroge, miguu yake itaosa. Hata kama ni ndugu yako akisimama tu akuendee kule baharini, miguu yake tu ni kuoza, itaosa. Hata kama ni mshirika ako kwa hii madhabahu, akisimama tu aanze kukupiga vita, kama kuhani ninaachilia roho ya kuoza kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Sema wataoza. Wewe chunga sana, kanywa tena, mwambie jirani kanywa, sababu kuna kuoza miguu na kuna kuoza.
Kanywa tena.
Hata tusikie wengine. Miguu itafanya nini? Mwili utafanya nini? Hayo ni mambo mawili, wacha tusikie nge. Wasimamapo juu ya miguu yao. Na Mungu atambui ni mama yako, atambui ni mzee wako, atambui ni mke wako, atambui ni bishop. Akikurushia uchawi wa macho, Biblia inaniambia macho yao yataharibika. Ni kusoma sana ndio inakusumbua. Acha mpenda kwenu ni nini? Ati ulisahau? Siongee sana kwani mhubiri anaonanga haya. Emily. Uko bado ama utoi sauti uko bado. Isingende. Oh, nini? Mili yao itafanya nini? Macho yao yatafanya nini? Hebu tusikie jambo lingine.
14 inasema,
Gonja kabla na ndimi zao zitaharibika kinywani. Kuna kitu cha nne, ndimi zao. Sema ndimi zao.
Ndimi zao.
Wale ambao wanaloganga kwa ulimi, wakiloga kwa ulimi maisha yako, ninaomba ulimi wao uozee kwa kinywa chao. Somebody say amen.
Oh, yes. Amen.
Maandiko inasema na hata ndimi zao zitaozea wapi? Kwa vinywa vyao.
Kwa vinywa vyao.
Wewe unapea mchawi. Unajua Mungu anajua vitu zote ambazo adui hutumia. Neno la Mungu linajua. Miguu ndio inaamkanga inawapeleka huko wakakufunge, wakuendee huko wakufunge. Alafu kinywa ndicho kinaendanga kusema mfanyie hivi kama vile salala ama walikaa maikitania ngome kalete maibubi. Ani ni mtu anaongezewa budi shwale. Mama ikali ile hadi wanaongea kazi wai nunua ishamba kazi wai fanya wakiongezea ku. Naomba kwa jina la Yesu wakiweka moto waongezeange wakinena hiyo maneno, hizo ndimi siungue, hizo ndimi sioze, hizo ndimi siungue, hizo ndimi sioze. Sema ndimi zao sioze.
Ndimi zao zote.
Zikioza wataongea na nini? Hebu jaribu kushika ulimi yako practically. Kwa chemistry, ni chemistry. Shika ulimi na ujaribu kuongea na useme ndimi zao zioze.
Kile wataongea wataweza kukitamka kwa jina la Yesu. Sema kile wataweza kuongea watakinena, kwa maana ndimi zao zitakuwa zimeoza. Somebody say amen. Endelea. 14.
14. Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu,
Yuda naye atafanya vita juu ya Yerusalemu,
na huo utajiri wa mataifa wa pande zote
na huo utajiri wa mataifa wa pande zote utakusanyika, dhahabu na fedha na mavazi.
utakusanyika, dhahabu na fedha na mavazi, vitu vingi sana.
Tulia hapo, no huo breki, kanyanga breki, wacha kukimbia kama kinatwa rabakanda. Yani na Yuda atafanya vita juu ya Yerusalemu. Yuda ni adui wako, ndiye anaitwa Yuda. Mji unaoitwa Yuda ni mji wa vita, maana Yerusalemu ni mji wa Bwana. Maana Deliverance Family Deliverance Church ni kanisa la Bwana, lakini mengine yatainuka ambao ndio Yuda wapigane na Yerusalemu, lakini Biblia inasema hawataweza, maana Yerusalemu ni mji wa Bwana, na Biblia inasema ya kwamba watakusanyika pamoja na hata na baraka na dhahabu na fedha, hata na mavazi. Katika mji huu, katika madhabahu haya, katika Yerusalemu hii ambao upo mpendwa, hapa kuna pesa, mpendwa, hapa kuna fedha, mpendwa, hapa kuna mavazi. Somebody say amen. Maandiko inasema na watakusanyika. Sema watakusanyika kwa ajili ya Yerusalemu. Yerusalemu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio Yerusalemu. Sema mimi ndiye Yerusalemu. Mimi ndio ninaonenewa na hii Biblia. Mimi ndio ninanenewa mchana wa siku ya leo.
Leo mchana wa leo.
Kataa kuongea ikala uje taumite maina unendi kuona ba utaniambia unaenda wapi. Na nikikwambia sema hivi, watu wakiongezewa unakuja kuniambia bado nimekwama. Na ukiambiwa sema hivi tu. Uimbe jondo ukaimbie na kuza. Tena ukaimbe ama ukaja isio kule isio naona mawite isio. Sio itindie mathiukite ku. Kindu maendesia mokie kanisa no ama ile. Niko hapa ningojee Yesu. You are not here because of punda. You are here because of the Lord. Somebody say amen. Kwa hivyo maandiko ikisema maadui wako wataoza, wasipooza utaniambia unafanya kazi gani hapa? Irene.
Mwaka 2026 wataokotwa kama mavumbi katika jina la Yesu Kristo.
Itaonekana kwa jina la Yesu. Ninatangaza kama mtume, yeyote atacheza na mwana wa hii madhabahu, ninandikilia ataoza. Yeyote atakufuatilia miguu yake iose. Yeyote atakuongea mabaya, ulimi wake uose. Yeyote atakufuata mwili wake uose. Yeyote atakuangalia vibaya, neno imeniambia macho yao yataoza. Sema macho yao yataoza. Sema ndimi zao zitaoza. Sema ndani ya miili yao yataoza. Wakinifuatilia, Biblia imeniambia ya kwamba yeyote ni adui yangu, yeyote ni wa mji wa Yuda, akiinukia Yerusalemu, ya kwamba miili yao wanaposimama itaoza, wanapotembea miguu yao itaoza. Sema itaoza. Sema huu. Sema huu. Eya. Rika. Rima.
Rima.
Yesu rivai.
Yesu revive.
Shakataboza. Hapo itakunja haraka upesi. Tumeitwa kwa mweno tumani ni nyinyi. Lakini si wewe. Ati waue watoto wako.
Washindwe.
Wakiwa kina nani? Jina la Yesu. Watasema wataoza. Na kaitu kanajaribu kurudisha mama nikulia. Kumbuka mwene tumani alisimama hapa akaangalia hivi. Huyu yani mimi nenda mboa ya mwana na kwa mwana sasa ile hizo iboya. Unavaa kuwa unaachilia moto kwa hizo ndimi zao. Wacha kuogopa. Nilipotamka nika mwene tumani amukano mama semba aku. Aka mkuu wakati wa maitete bishop ba. Onake akitie ikalo. Ambia bozo kwa huyu mundu ume kakina au pole. Ni zao nena naye. Na mimi bako temo mwaki. Mama kakaingia kakakaa hapa hivi. Ninaokoa ya mwana. Somebody say sitawasipea. Sema mwaka huu tu utawasipea.
Mwaka huu I will not spare any enemy in the mighty name of Jesus.
Sema yeyote ambaye yena yeyote ambaye alifunga gari yako ukaniambia iliponyoka kwa mikono, huyo ataoza.
Katika jina la Yesu. The mighty name of
Yeyote ambaye alifunga shamba yako, huyo ataoza.
Yes, kwa jina la Yesu.
Yeyote alifungilia ndoa yako, huyo ataoza.
Yes.
Sema ataoza. Hata kama ni wa Tanzania, sema ataoza. Hata kama ni wa Uganda, sema huyo ataoza. Hata kama ni wa Ethiopia, sema huyo ataoza. Sema watu wa mji wa Yuda, Sema wa mji wa Yuda wataoza. Sema wataoza. Mji wa Yerusalemu utasimama. Sema tutasimama. Sema 2026. Sema tutasimama. Sema watoto wetu hawatazimwa.